Hapa leo. Na sasa sikia, sie tunakuya jitambulisha kwako kwa sababu Wafaransa wanasema on ne passe pas nuit avec les inconnus. Wamoya wamoya wanatufahamu na tumekia shimama hapa ili kwa asubuhi ya leo tukie tangaza tena kweli ya ufalme wetu ambaye ni Yesu Kristo. Amina, amina. Ndio maana katika kuanja tuanje kwanza na maombi na kwa mwisho tutajitambulisha. Baba yetu unayekuwa juu ya yote, Yesu Kristo, wewe ndiye Mungu wa kweli, hakuna Mungu mwingine kama wewe. Tumeanza programu hii asubuhi ya leo Bwana, tunafanya hapa muda mchache tu, tunakuya panda tena neno lako hapa Yesu. Uwe pamoja nasi kuanza na kumaliza, ni katika uwezo wa jina la Yesu Kristo, na hakika tuseme amina.
Amen.
Tunasema mubarikiwe, kila mtu abarikiwe. Wewe wenye uko natusikia asubuhi ya leo. Kwa majina mimi kwanza ni Makasani Jacob, ninakuwaka nikipita hapa katika mji wetu wa Butembo nikipasha kweli ya Mungu. Wakati niko napasha kweli ya Mungu hanitaki, maana Mungu anasema katika neno lake, anasema kwamba taifa langu linapotea kwa kukosa kujua. Si ile ni kweli?
Ndio.
Nasema aseme taifa langu linapotea kwa kukosa kujua, na ndiyo maana kwa hiyo imeacha hakika watu wanapotea, na si hatupendi watu wapotee. Amina, amina.
Amen.
Amina, amina.
Line in. Bluetooth connected.
Amina, amina.
Amen. Amina, amina.
Amen.
Basi tunasema hakika Mungu asifiwe, maana Mungu ni baba yetu na hakuna baba mwingine kama Yesu Kristo. Na tunasema hivi, kuna kitu sie kenye kinatushangalishaka paske Mungu anasema katika neno lake, anasema taifa langu linapotea kwa kukosa kujua. Si ile ni kweli?
Ndio.
Taifa la Mungu linapotea kwa kukosa kujua. Ndio maana hata ikuwe asubuhi inaomba tunaambia watu kweli. Zile ni kweli?
Ndio.
Hata ikuwe magharibi inaomba tunaambia watu kweli. Hata ikuwe saa ngapi inaomba tunaambia watu nini?
Kweli.
Hata ikuwe midi, hata ikuwe usiku, hata ikuwe asubuhi saa leo inaomba tunaambia watu nini?
Kweli.
Zile ni kweli?
Ndio, ndio.
Ndio maana tumesimama hapa tena tunakia waambia kweli ya nani? Ya Yesu Kristo.
Yesu Kristo.
Amina, amina.
Amina.
Yesu Kristo yeye ndiye baba yetu, hakuna Mungu mwingine kama Yesu Kristo. Na tunakia waambia mask, maana usizanie Mungu atakuhukumiaka juu unatoaka sadaka mingi utakose ile juu itaachaka unaingia mparadiso. Hapana, sile ni kweli.
Ndio.
Haiko juu sadaka mingi juu itaachaka unaingia mparadiso, hapana.
Hapana.
Lakini Mungu anasema atahukumia dunia kwa sababu ya kukosa, atahukumu watu kwa sababu watu walikosa kufanya nini?
Kujua.
Kujua.
Ndio.
Yaani kama haujue kitu ile itaacha, Mungu anafanya nini?
Anakuhukumu.
Anakuhukumu. Ndio maana tumesimama hapa tena, tunakia pasha habari njema ya Yesu, tunakia kuambia kweli ya Yesu bila kukuogopa, bila kuogopa nani, tunakia kuambia kweli ya nani?
Ndio, ndio.
Ya Yesu Kristo.
Ya Yesu Kristo.
Depuis longtemps kitu kenye kiko natushangalisha ni nini? Paske kila mtu anasimama, hey, na mie niko Mkristo, hey, na mie niko Mkristo, hey, na mie niko Mkristo. Mkatoliki anasema sie njo tulianjaka kisomo, sie njo tulianjaka nini? Kisomo.
Soma.
Sie njo walianjaka nini? Kisomo.
Kisomo.
Mseme kama sema aseme hapana, na nyie nyie na nyie hamuko wa Kristo, nyie Wakatolika, sie wa Protestant, sie njo nini? Sie njo kisomo cha nini? Cha kweli.
Ndio.
Wengine wanatokea kule waseme njo waperere. Waperere nao wanasema hapana, wale wote ni wabure. Wanasema sie njo kisomo cha nini? Cha kweli.
Ya Yesu.
Na wengine wanatokea kule wanasema sie njo basepaka. Wanasema sie njo watu wa Pentekoste, sie njo watu wa Pentekoste, sie njo watu wa nini? Wa kweli.
Ndio.
Sasa dunia inakuwa katika confusion. Watu wanakuwa katika division. Mesie tunajiuliza, Comment ça fait-il watu wanakuwa katika division hivi? Et pourtant wakati tunasoma Biblia, maandiko matakatifu katika kitabu cha Wakorintho sura 1 mstari wa 10 mpaka 13, Paulo anasema nini? Anasema, je, Kristo amegawanyika? Je, Kristo amegawanyika? Asema eske Yesu amegawanyika? Et pourtant wakati tunasoma Biblia tunaenda kuta kwamba Biblia inasema wakati wa mitume wa Yesu walikuwa na hubiri neno la Mungu. Mahubiri ya Yohane ndio ilikuwa mahubiri ya nani?
Ya Paulo,
Mahubiri ya Paulo ndio ilikuwa mahubiri ya nani?
Ya Petro,
Mahubiri ya Petro ndio ilikuwa mahubiri ya nani?
ya Andrea.
Mahubiri ya mitume wote ilikuwa mahubiri moya.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Sile ni kweli? Lakini leo kila mtu anakuwa na mahubiri yake. Wengine wanasema kukula nyama ya nguruwe ni dhambi. Wengine wanasema kukula nyama ya nguruwe haiko dhambi.
Dhambi.
Wengine wanasema mtumishi anaweza kuwa na mwanamke. Wengine wanasema mtumishi kumbe asikuwe na nini? Na mwanamke.
Na mwanamke.
Wengine wanakuwa wanabeba misalaba wanaiselelebesha kwa kifua. Wengine wanasema hapana, sie tusibebe msalaba tusielelebeshe.
Ndiyo.
Wengine wanasema Yesu alikuwa mzungu. Wengine wanasema hapana, Yesu alikuwa mweusi. Wengine wanasema pombe ni dhambi. Wengine wanasema pombe haiko dhambi.
Dhambi.
Wengine wanasema aseme mtu anapotezaka wokovu. Ukiamini Yesu Kristo unafanya taka dhambi kadogo, pale unaenda moto. Wengine wanasema hapana, wokovu haina mwisho. Sasa tunajiuliza, je, Biblia iko katika division wala watu ndio iko mu division?
Mwisho.
Tunaenda kuta kwamba dunia mzima iko divisé na pepo, watu wiko divisé na nini?
Na pepo.
Wengine wanachimbulaka chishimo muchisomo wakati wanataka batiza. Wengine wanasema hapana, sio mwewe pahali ya kuchimbula chishimo mulete tu kopo, kopo tutakuwa nafanya nini? Tunatia mai, wanakumwagia mai kukichwa. Wengine wanasema wakati mtu anabatiziwa inaomba hakika tunampatia katoshe formation ya 10 mois wala 10 ans wala 5 mois wala 3 mois. Wengine wanasema hapana, kubatiziwa hayombi hata na formation.
Na formation.
Wengine wanasema wakati mtu anabatiziwa kumbe wanampatia karte ya budget. Wengine wanasema hapana, ila haiko vile haviko vya Biblia. Jesi tunakuta eske makanisa zinaweza gawanyika mwa hii niveau? Eske kanisa ya kwanza ya mitume watu walikuwa kila watu na biko na mafundisho yao? Mimi tunaenda soma neno la Mungu kitabu cha Waefeso 4 kuendelea sura 4 mstari wa 5. Biblia inasema kwamba kanisa ya kwanza walikuwa na wiko na imani moja, walikuwa na wiko na ubatizo moja, walikuwa na wanajua Bwana moja.
Moya, moya, moja.
Katikati yao hakukuwa division.
Ndiyo.
Mafundisho ya Petro ndio ilikuwa mafundisho ya Andrea, mafundisho ya Andrea ndio ilikuwa mafundisho ya Filipo, mafundisho ya Filipo ndio ilikuwa mafundisho ya nani?
Ya Paulo.
Ndio sasa sie mkazi yetu yenye Yesu ametupatia. Yesu amesema tufanye hivi, aseme tukwambie dada, msikie, tunapenda tumwambie kitu kimoja. Njoo hiki. Mungu haiko mwa ile madivision ya usomo. Hapana. Biblia inasema Mungu hakuache fasi kwenye kuko division.
Ndiyo, ndiyo,
Tukaona division inakuwa kwenye watu pale Mungu haiko.
ndiyo.
Amina, amina.
Amina.
Wakatoliki wanasema sie jo, Wahorobi wanasema sie jo, Wapelere wanasema wanagogomika kuma nyumba kule kwa sie jo, sie jo. Sasa tufuate nani? Mesie tunakuya waonesha. Nikamatie Jean chapitre 14 verset 6. Tunapenda tukuoneshe kanisa ya kweli kama njoo ya wapi. Kanisa ya kweli njoo ya wapi? Mwenye utakuwa anafuata kama ni nani? Hapana mie pastor, hapana ule ndugu yangu, hapana fulani kule. Mwenye utakuwa anafuata ni nani? Jean chapitre 14 verset 6. Inasomeka nini?
Inasomeka hivi: Yesu akamwambia, mimi ndimi njia
Oui frère, inasomeka nini? Yesu akasema nini? Aseme Yesu yeye ndio kanisa ya kweli, yeye ndio njia na kweli na uzima.
na kweli na uzima. Mtu hakuji kwa Baba ila kwa mimi.
Mtu hakuji kwa Baba. Yaani mtu hata hukumiwaka aseme juu ulikuwa mkisomo cha mzuri, juu ulikuwa Mkatolike, Mungu mbinguni hajue na Chikatolike, hajue Sebeka, hajue Pelere, hajue Sepake, hajue vile vyote ni maorganisation za watu.
Za watu. Ndiyo, ndiyo,
Lakini mtu mwenye atafika mparadiso Ni ule mwenye ameamini nani? Yesu Kristo.
Yesu Kristo
Yaani Yesu ndio njia, kweli na nini?
na uzima.
Na uzima. Ndio maana sie kazi yenye Mungu ametupatia tunakia tosha watu katika nini?
Division
Katika division. Murudilie, sie wote tukuwe na imani moja, sie wote tufundishe mafundisho moya, sie wote tusichukiane, lakini tufanye nini?
moya moya,
Tupendane. Na ndio maana tunakuya na mikrofoni pale, mwenye iko na ulizo unakia tuuliza, ukie tuuliza, paske sie tunataka kuambia vimoya vimoya vyenye tunapigana nayo, paske sie kazi yenye Yesu ametupatia, tukikuta mjisomo chako watu wiko nasema vyenye Yesu akusema, tunapigana nao kwa neno, tunaonesha watu nini kweli.
ndio,
Na ndio kinachaka tunapita hapa mbarabara, hatuogope mtu, tunakia waambia kweli. Ukiona sie tunadanganya na sie tunakupatia mikro, tunasema a mikro njoo na wewe ufanye nini? Na wewe kuya sema na wewe kuya onesha kweli yako.
ndio.
Ndio maana nyie wote wenye mko kule, mwenye atapenda kuuliza anauliza. Hapa haiko kusema Bwana we nanye hapo chama wewa kila mtu ali omupe ali abuwabe hapo mwanamume alisema basi mwanaume na mwanaume tunaoni watu. Hapana, haiko vile. Kumbe unakuya hapa unauliza, unasema tai pastor, umesema hichi na hichi na hichi. Eske ile ni kweli? Amina, amina. Ndio maana sie tumesimama hapa, kila mwenye atakuwa na ulizo, wewe unafanya nini?
Amina. Na
Fika hapa ukiyeuliza, na Biblia itatupatia jibu ya nini ya mwisho. Sie tunasomaka Biblia sana, tumeanza mwanzo mpaka Ufunuo, hakuna mtu mwenye anaweza tudanganya, no.
ndio.
Amina, amina. Ndio maana tunaanza kuambia kwamba kama utakuwa na ulizo, kuya simama hapa, kuya uliza.
Amina,
Kama tunafanya hapa muda ya kidogo, kama utakuwa na ulizo, bienvenue. Amina, amina.
amina, amina.
Amina, amina. Bon, kuko jambo lingine ilikuwa napenda niseme avani anje. Ninapenda nianje hii neno. Paske tunafaa tu muda ya kidogo tunatoka hapa.
Ndio,
Tunaenda. Paske mwenye hii nyumba alishaka kutosha hapa. Lakini walisema aseme ni ba reparateur wa hapa. Unajua alisemaka hapo vile. Bon, tunajua jinsi hapa ni kwa Mungu wewe. Nabo ni ba Mungu wewe. Ndio na sisi tuko ba Mungu wewe.
ndio, ndio,
Ndio sisi wote tuko naambiana nini kweli wewe.
kweli, ndio.
Zile ni kweli. Ndio maana kama utakuwa na ulizo kuya uliza. Sio tunapita kila pahali tuko naambia watu kweli. Tunawaambia kwamba Yesu Kristo yeye ndio Mungu wa kweli, na mbali na Yesu hakuna Mungu mwingine.
Amina, amina.
Amina, amina. Hakuna Mungu mwingine mbali na Yesu Kristo.
Ndio,
Yesu ndio Mungu mmoja, un seul Dieu. Mwenye aliumbaka ba Témoins de Jéhovah ni nani?
Yesu Kristo, Yesu Kristo,
Yesu. Mwenye aliumbaka ba Mizilimani nani? Na nyie wote wenye mko natusikiliza, mwenye aliwaumbaka ni Yesu Kristo. Ndio hauna rezo kukatala Yesu, paske Yesu ndio Mungu wako, mwenye alitumbaka sie wote, mwenye aliumbaka inayoonekana na isiyoonekana ni nani?
Yesu Kristo.
Na ule ndio Mungu wetu. Nikamatie Tite chapitre 2 verset 13.
Amina.
Msikie gisi Yesu ndio Mungu mmoja, hakuna mwingine. Il y a un seul Dieu, un seul Dieu. Kanisa za kusema kwamba Mungu ni utatu ni za shetani. Hakuna Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Hakuna wale watatu ni mumoya. Unamuuliza tupatie verse. Ah, fumbo ya imani ni kubwa. Si hatuko kwa vile kama Mungu iko utatu, kia tuonesha kama iko na nafsi tatu namuna gani? Mesie tunajua Mungu mmoja. Somo c'est qui?
Yesu Kristo.
Jésus Christ. Soma verset Tite 2:13. Unasoma nini?
Inasomeka hivi: tukitazamia tumaini la baraka
Oui frère. Tukitazamia tumaini la baraka
na kuonekana kwa utukufu wa Mungu mkubwa,
na kuonekana kwa utukufu wa Mungu mkubwa. Ule Mungu mkubwa ni nani?
Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Mwokozi yetu Yesu Kristo, yeye ndiye Mungu mkubwa.
Kubwa.
Hakuna Mungu mwingine mbali na Yesu.
Amina, amina.
Wakati unaomba usiseme Mungu, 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 Mungu. Mungu haiko jina, Mungu ni titre. Iko titre, me ule Mungu iko na jina. Biblia imetuambia kwamba Mungu mkubwa jina lake ni nani?
Yesu Kristo,
Yesu Kristo. Yesu ndio Mungu, hakuna Mungu mwingine. Iyae na yeye ni Mungu, Mungu mmoja, jina lake ni nani?
Yesu Kristo.
Hata msikie sasa, nitamaliza. Mwenye atakuwa na ulizo kuya uliza, kuya kamata mikro hapa, unakuya uliza, unafika kwenye frere yangu.
Frère yangu ndio iko pale, jina lake Sylvain. Unasema na mimi nataka uliza. Wewe unakia kamata tu micro, kuya uliza, roho yako ninatulia, hatutabunda. Tuko bawane, sio vile?
Ndiyo.
Hapa watu tuambia seme, maneno ya Mungu watu wababishanake. Mama, ile ni maneno ya watu wa dini, mtu asikuwe na kudanganya. Ungekuta padri wala pastor analeta kitu kenye kiko hakiko mu Biblia, discuter. Bishana na yeye. Nikamatia Actes des Apôtres 17:17. Parce que watu wanakuwa wanatudanganya, la parole de Dieu ne se discute pas. Ile ni mambo ya dini. Mwingine alitoa kusema aseme nitabariki ndoa ya mwanaume na mwanaume, mwanaume na mwanaume, mwanamke na mwanamke wapandaneko. Bo, wewe mjiri unapata sema amen. Ha, hapana, vile vinaandikiwa wapi? Ndio maana sie tuko hapa tunakia kuonesha nini kweli. Watu wanabishanaka neno ya Mungu haiko dhambi. Nisomee pale, nasomeka nini?
Inasomeka hivi: basi katika sinagogi
Oui frère. Katika masinagogi ndio Paulo alikuwa akibishana na Wayuda.
alibishana na Wayuda,
Alikuwa anafanya nini?
nabishana na Wayuda,
Alikuwa akibishana na Wayuda ndio
nao wenye kuogopa Mungu,
nao wenye walikuwa wanasema kwamba wanaogopa Mungu, Paulo alikuwa anabishana nao ndio.
na kila siku katika
Na kila siku katika nini?
soko.
Katika soko, maplace publique, Paulo alikuwa niko nabishana na watu. Wewe mtu asikwambia aseme maneno ya Mungu watu wabishanake.
Ndiyo.
Wakukwambia vile anapenda usijue mambo ya mingi. Ndio maana na wewe kama utakia bishana na sie, okay, tunakukaribisha. Akodishia usituletee mambo ya politiki. Tunaongea na wewe mambo ya Biblia. Biblia inasema nini? Amina, amina. Kila mtu aliyebatizwa kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, mwenye alikubatiza alikudanganyaka bure, na siku utakufa unaenda katika moto.
Amina. Ndiyo, ndiyo,
Ile si ni kweli? Kila mtu aliyebatizwa kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, mwenye alikubatizaka alikupotezaka wakati yako bure, ulikulaka pilau ya bure, ile siku uliloanaka bure, na siku utakufa mwenye atakukaribisha wa kwanza ni nani?
bure.
Ni Shetani.
Shetani, ndiyo,
Kila mwenye alibatiziwa kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, tunakwambia mbele ya wakati, na kanisa yote ya kubatiza watu vile ni ya nani? Ya Shetani.
ni ya shetani, ndiyo, ni ya shetani.
Ile kanisa ni ya nani? Ya Shetani. Paske Biblia tuko nayo hapa. Kuya uliza kama na tunadanganya, kuya uliza basi. Biblia iko hapa, tunaenda ona kuanzia Mathayo mpaka Ufunuo, hakuna mtu mwenye alibatizaka kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Hakuna, hakuna,
Hakuna mtu mwenye alibatizwa vile. Kama uko nayo pia tuonesha kwa Biblia. Na kama uko na ile ubatizo tunakwambia saa hii Yesu akujue. Siku utakufa mwenye anakukaribisha wa kwanza ni nani?
ni shetani.
Hata unatoa sadaka ni nini?
Bure,
Hata unasaidia wajane mayatima ni nini?
bure, bure, ndiyo,
Hata unafanya namna gani ni nini? Yote ni bure. Yesu akujue ungali katika nini? Dhambi.
dhambi
Kila mtu aliyebatizwa kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Ubatizo inafanyika kwa jina la nani?
la Yesu Kristo,
Kila mtu mwenye anabeba chapele kushingo yake, wewe na mulozi hakuna tofauti.
ndiyo,
Kila mtu wa kubeba chapele, ninasema wewe wa kubeba chapele kushingo yako, ninakwambia kweli, wewe na mulozi hakuna nini?
tofauti
Hakuna kwenye Yesu alisemaka ninawaachia machapele. Wapi ndio kwenye verse inasema basi mtakuwa mnavala machapele kwenye vifua vyenu wakati mnaomba, mnanyiita nyiita, mnagusa chapele. Linaandikwa wapi?
Hakuna,
Kama uko na ile verse utuletee hapa. Kama uko nayo utuletee hapa.
ndiyo,
Kila mtu akubeba chapele kumkono yake, unavala bague de chapelet, unaiselebesha kushingo yako, tunaanza kwambia kweli. Hauko Mkristo, uko mtu gani? Uko mpagani.
ndiyo, ndiyo,
Sile ni kweli. Wengine viko na shangala sababu ananiona deja, but deja mwa hii asubuhi iko na hubiri hivi. Je, tunahubiriaga kila wakati, hata usiku tuko pale.
ndiyo, ndiyo,
Hata mchana tuko pale. Hata magharibi tuko pale. Paske tuko timu ya Yesu, hatuna wakati, hakuna wakati ya repo. Tunaombaka, tukishaomba tunafanya nini? Tunaenda hubiri jina ya nani?
ndiyo, Yesu Kristo, ndiyo.
Ya Yesu Kristo. Kila mtu aliyebatizwa kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, mwenyewe alikubatiza ni nani?
Kwanza wa ni shetani, ni shetani,
Ni chombo cha nani? Oho, hata unatoa sadaka yako ni nini?
bure, ni bure,
Hata unasaidia wajane wa yatima ni nini? Unalamukia na kocha kwanza kwanza asubuhi asubuhi, unapoteza muda yako ungali katika
bure, dhambi, ndiyo,
mwenye anakuta tunadanganya BFN. Kila kanisa yoyote ya kubatiza watoto wadogo wadogo ni ya shetani.
ndiyo, Amina.
Sile ni kweli.
Ndiyo,
Biblia inasema anayeamini na kubatizwa atafanya nini?
ataokolewa.
Eske mtoto mdogo aliamini?
Hapana, hapana,
Eske mtoto mdogo alikiri? Kila kanisa kubatiza watoto wadogo wadogo ni ya nani?
ni ya shetani, ni ya shetani.
Kama ni kanisa yako ni ya nani? Ile ndio kweli.
Ndiyo.
Frère, unasikia? Ndio ile verite. Amina, amina. Kila kanisa yenye iko mapape, va cardinal, va évêque, va monseigneur, wale wote ni vyombo vya nani?
Amina. Ya shetani, ni ya shetani,
Na ile kanisa ni ya nani? Wale wote Biblia inawaita maharamu, wote ni maimbwa, haiko watumishi wa nani?
ya Yesu.
Hakuna kwenye Yesu aliachaka pape, hakuna kwenye Yesu aliachaka monseigneur.
Hakuna, hakuna.
Ndio maana wa monseigneur wa muhimu tembo wote ni maimbwa, ni maharamu. Ile ni kweli.
Ndiyo, ndiyo,
Oh, sio ile. Sio kia tukuonesha na verse iko mu Biblia.
ndiyo, ndiyo,
Tunakuonesha kweli bila kukuogopa, ile njoo kweli.
kweli, ndiyo,
Kanisa yote yenye iko mo pape ni ya nani?
ni ya shetani,
Kanisa yote yenye iko mo archevêque ni ya nani?
ni ya shetani,
Kanisa yote yenye iko mo cardinal ni ya nani?
ni ya shetani, ni ya shetani.
Kanisa yote yenye iko mo monseigneur ni ya nani? Biblia inatuambia Yesu wakati alipandaka mbinguni hakuachaka pape, hakuachaka curé, hakuachaka abbé.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo,
Wale wote ni watumishi wa nani?
wa shetani,
Kama ni watumishi wako, kumbe watumishi wako ni wa nani?
ni wa shetani,
Na siku unakufa mwenye anakukaribisha wa kwanza ni nani?
ni shetani.
Ni Shetani. Kanisa yote iko watumishi wa vile wa matitre titre titre. Aseme ule njoo abbé anakuwa anasema pole pole. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na mapendo ya Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nanyi wote.
Na wote amen.
Na wewe mjini unasema amen. Ila viko mu Biblia, munapotezaka muda bure.
Ndiyo, ndiyo, amina, amina.
Amina, amina. Vaabbé wote ni banani? Wa shetani.
Ni wa shetani,
Varévérend bakupala makole wote ni banani?
ni wa shetani, ni wa shetani, ni wa shetani, ni wa shetani, wa shetani.
Vacuré wote ni banani? Vamonseigneur wote ni banani? Vaarchevêque wote ni banani? Wale ni watumishi wa nani? Wa shetani.
Ndiyo,
Kama unapenda ujue kuya tunakuonesha Biblia. Nikamatie Corinthiens chapitre 12 verset 28. Parce que inaomba munajua vérité. Tuangalie eske Yesu aliachaka pape? Eske Yesu aliachaka curé? Eske Yesu aliachaka monseigneur? Eske Yesu aliachaka archevêque? Ambe ule njo archevêque, manake ule njo Mungu wa huku. Wanakumbuka sasa tulikuwa nahubiri Mukuna. Mtu anapata tuambia aseme sie Mungu wa huku kwetu ni padiri. Tukasema hii bwana si hatutaitika. Ule Mungu wenu tunamkanyakia kwa jina la Yesu Kristo. Mungu ni mmoja, jina lake ni nani?
amina. Yesu Kristo.
Nikamatie pale Korintho 12:28 inasomeka nini frère?
Inasemeka hivi, na Mungu ameweka wengine
Na Mungu ameweka wengine katika kisomo.
katika kanisa, wa kwanza mitume.
Katika kanisa wa kwanza ni pape.
Hapana, hapana,
Wa kwanza ni pape. Mimi wengine wanasema wa kwanza wenye anasemaka cha mwisho kudunia ni nani? Pape.
papo
Mimi Mungu anasema wakati Yesu alipanda mbinguni, mwenyewe alitia mkanisa wa kwanza ni nani? Wa kwanza ni mitume.
mitume, ndiyo
Hapana pape, hapana monseigneur, hapana curé, hapana abbé. Wa kwanza ni nani?
mitume,
Sasa ile jina ya pape ilitokaka wapi? Mtuambie. Bakaka, msikuwe na tukasirikia bure, sie tunababiaka njoo kweli.
ndiyo
Kama iko naulizwa nakuya tu, hakuna shida hiyo. Micro iko hapa, ule na iko vyangu ule. Ufika hapa tu. Haina problem. Micro iko hapa, tunafanya hapa kwa wakati kadogo. Kama uko na kesho, pia kamata micro, tunafanya travailler bio bio, tunatoka hapa. Aseme Mungu ametia wa kwanza katika kanisa, wa kwanza ni nani?
ni mitume,
Kanisa yote iko mpape ni ya nani?
ni ya shetani,
Shetani. Kanisa yote iko mkardinali ni ya nani?
ni ya shetani,
Shetani. Kanisa yote iko monseigneur ni ya nani?
ni ya shetani,
Shetani. Kanisa yote iko archevêque ni ya nani?
ni ya shetani, ndiyo
Yesu aijue ile majina monseigneur, pape, curé habiyaka julikana. Kila mtu aliyebatizwa kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, tunakwambia bali kuloanishaka bure, utakufa unaenda katika hukumu. Biblia inasema wote wenye waliamini yaka Yesu walifanya nini? Walibatizwa kwa jina la nani?
la Yesu Kristo,
Kama unapenda ujue kuya, tunakuonesha kweli. Kila kanisa yoyote yenye wanafanyaka wanakuwa naomba watu wenye walisha kufa ni ya nani?
ni ya shetani, ndiyo,
Ni ya shetani. Asema tunaenda omba misa. Misa tunaenda muombea misa. Imagine mwache niwaambie ba frère. Msikuwe na tuchukia bure, lakini sie tunapenda mutoke katika ujinga. Mwingine aliniambia alikuwa huku Mukuna. Usikie. Alikuwa namna gani? Mama yake wakati anakufa wanamwambia aseme ule mama yako alikuwa anamaliza miaka 10 na hayakalipa budget kama njoo zaka kama asante ya mwaka.
Sasa ule pour que zambi zake zisamehewe, inaomba muende lipa kwanza zile pesa zote. Sasa wakati mtakia mnazilipa, tunafanya misa yake, tunamuombea njoo atafika wapi? Mbinguni.
Mbinguni.
Tukamwambia sasa, na nyie vitu ba frère, na nyie mungali mwa ile niveau, eske kufika mbinguni? Mapadri ndio wanasema mtu afike mbinguni kweli?
Hapana, hapana.
Akaenda lipa tu, sasa wasema tunamuombea marehemu fulani, Mungu msamehe dhambi zake afike mbinguni. Mimi nasema kama hauache zile franga hatutafanyia nini?
Misa.
Mnasikia mfrere? Mtu asikudanganye, kufika mbinguni haiko juu ya mbingu, haiko juu ya nini? Haiko juu yenye mbia nini kufanya wakati ulishakufa umemaliza. Hébreux chapitre 9 verset 27, msikie kweli. Paske wengine biko mwaibu tembo, mwingine alikuwa mwaibu tembo ambaye aseme njoo Igwe, aseme prophète révélateur, aseme iko nabii watu anasema siku nitakufa mnakuwa naniomba. Mie wakati alitaka kufa tulikuwa tumediscuter naye kusezera akakufa ku 17h. Bon, siji iliregrete wakati anakufa tu paske tuko wasafiri. Mimi akasema mkuwa nafika tu kwenye kaburi yangu, unakamata chihama, unatia pale chihama, unamwanga una kasiksi, mara mwani nakuya tunafanya nini? Tunaongea. Nikamwambia niseme ile yote watu wote wakufanya vile wakwenda makaburi, kwenda omba watu wenye walishakufa, muko vyombo vya shetani, mtafanya nini? Mtahukumiwa.
Ndiyo,
Usiongee na watu, Biblia inasema vile.
ndio
Nikamatie basi Hébreux chapitre 9 verset 27. Tuko na ngojea mwenye iko na kesho. Ukiuliza tunatoka hapa na tuko napita. Inasemeka nini frère?
inasomeka hivi: Na sawasawa watu wanavyowekwa kufa
Oui frère. Ndiyo. Wakati mtu anapokufa, mtu anakufaka une fois, une fois.
mara moja,
Okay, mtu akisha kufa saa hii amekufa, vimeishia pale. Ndio. Na kumwisho, na nyuma ya kufa ni nini?
na nyuma ya kufa hukumu.
Aseme ya mwisho ya kufa ni nini?
Ni hukumu.
Vedire wakaka nina waambia kweli, nyewe wenye mko hapa. Hii masolo yenye tuko napiga hapa, kama hauitie kama hauitusikie frère, siku unakufa yako na vimeisha. Hata walienda toa sadaka ngapi kwenye lupadri, padri anakula tu franga zako bure. Hata walitoa ngapi wanakuombea misa yaye, aseme bakuombee juu ufike mbinguni. Kama hukuitikaka vinyesie tunakuhubiri ile mbinguni wanakuambia ni ya bongo, wanakudanganya.
Ndiyo, ndiyo,
Sile ni kweli? Ndio. Biblia inasema nini? Aseme mtu anakufaka une fois, wakati unakufa na pale ungojee nini? Hukumu. Ndio kanisa zote za kuomba watu wenye walishaka kufa ni za nani?
Ni ya shetani.
Ni za shetani. Na wewe kama unakuweka pale uko naomba wakakakulu, ninaomba tutasamba Nyamirembe, Katunanzira, Nyamikene, Nyamiisa, Nyalianga, Katunanzira, Nyachitasamba, Nyamulagira, Nyanani, Mikaeli, Sokulu, Sokulu, Sokulu. Mnakuwa napoteza wakati bure.
Ndiyo.
Parce que ma mouvement zingine nikamatia Deutéronome 18 verset 9 à 11. Ma mouvement zingine mwaibu tembo. Unasikia mtu anasema aseme wakati sokulu wako alishakufa unakuwa namuomba. Wakati kwa mfano unapenda upate franga, ule sokulu wako unampigia tu magoti unasema sokulu wasa, sokulu, sokulu lo muevoke, wakati anakuya anakupatia nini? Franga. Mimi bwana bashangalia, sokulu wako alikufaka na hana na duka hapa Msandreville. Alikufaka hana na parcelle na chitwa hanacho. Sasa wakati alikufaka hakuachie, wakati utamuevoke njoo atakupatia kabisa. Tukuwe na omba ye Igwe ndio revelateur nini na nini, mutoke muujinga. Pour que vita ishe, tukuwe na wewe omba Igwe. Kimuzadisa alikufa na vita haishi. Sasa wakati utamwomba njoo atafanya. Biblia inasema tusiombe wafu. Msikie Biblia inasomeka nini?
Kumbukumbu la Torati 18
Verse 9 inasomeka nini? Msikie verite wakaka.
inasomeka hivi: wakati utakapokwisha kuingia katika nchi ambayo Bwana Mungu
Oui frère. Oui. Aseme wakati utaingia mu terre promise, ndio.
anakupa, usijifundishe kutenda kwa mfano wa machukizo ya mataifa yale,
Ndio. Aseme wewe mtoto wa Mungu, wewe watoto, nyie watoto wa Bibo, nyie wenye mnajita Mungu watoto wa Mungu. Aseme wakati umeshapokea Yesu, umekuwa taifa ya Mungu, usijifananishe sana kama wapi watu wapagani wa mataifa walikuwa namna gani? Ndio.
asionekana
Asionekane, ndio.
katikati yao
Aseme mtu wa Mungu asionekane katikati yenu. Anaye mmoja anayefanya nini?
mmoja anayepitisha mwana wake au Binti yake kati ya moto.
Anayefanya nini? Aseme wakati mtakuwa watumishi wa Kristo, mkatikati yenu kusikuwa mtu mwenye atakamata mtoto yake. Vile zamani na wanawakishaka moto mchaanda, alafu mnapitiza pale mtoto usee ule ndio sacrifice, mnapitiza pale. Mungu anasema ile ni nini? Ni dhambi.
Ni dhambi.
Kamata verset 11 inasomeka nini frère?
Inasomeka hivi: Wala mpendezi,
Oui frère. Wala mpendezi asionekane katikati ya watu wa Mungu, ndio.
Wala mtu anayepandisha pepo,
Wala mtu anayeevoke virimu chitasamba nyamirembe katunanzira nyamikende nyamiisa inje yome asionekane wa kufanya vile ni mtu wa shetani. Wala mtu anayefanya nini? Ndio.
Wala mchawi,
Wala mchawi asionekane mu watoto wa Mungu, ndio.
Wala mtu anayesema na wafu,
Wala mtu anayesema na watu gani?
Na wafu.
Sijua ile verse. Mtu alishakufa akikuwa sokulu yako, wanasema uende muombea misa. Hey baba, tunakuombea ufike mbinguni salama. Basi tumekuta sadaka yako wamekutolea hapa, na sasa Mungu umpokee kule mbinguni, sababu naye amekubaliwa. Ile ni mabongo. Biblia inasema tusiongee na watu gani?
Na wafu.
Watu wenye walishakufa walishakufa, walishamalizia pale, walishamaliza vyao, walishamaliza vyote.
Ndiyo.
Njoo unapoteza muda wako useme niende porque nipate bange, nipate franga, niende ziweka kubange. Waliniambia aseme ndakuwa nenda evoke mizimu ya sokulu yangu. Nasema sokulu yako alikufaka na hana hata konte kubange. Sasa njoo wanakia kudanganya, sio uko namuomba. Eske njoo atakupatia? Biblia inasema tuombe Mungu mmoja na jina lake ni nani?
Yesu Kristo.
Yesu Kristo. Yesu anasema mniombe lolote kwa jina langu, mimi nitawapatia. Kila kanisa ya kusema watu waombe wafu wenye walishakufa ni ya nani?
Ni ya shetani.
Kila kanisa ya kusema watu waombe watu wenye kufa ni ya nani?
Ni ya shetani.
Leo ninapenda niwaambie hii kweli, njoo nipite hapa. Niko nangojea mtu mwenye iko na ulizo. Kama uko na ulizo kuya onesha. Kuya uliza tu, sie tunakupokea. Inataka sema juu ya Maria wa Katolika. Maria wa Katolika haiko njo mama yake Yesu wa Biblia. Basikuwe na wadanganya.
Ndio.
Maria wa Katolika ni pepo ya Warome, wanamuita Diana.
Ndio.
Debu nilianjaka semea vile nimemaliza senga. Mtu nilihubiriaka pale, mtu mmoja akaniambia seme ero ukatulika, ero unapasuka. Ule atakumaliza. Ni atamaliza nani? Eske wewe unanijua kama niko nani kweli? Wewe unanijua niko nani? Niseme ile iko pepo, haiko ndio mama yake Yesu wa munini?
Wa Biblia.
Kama wewe unamuombaka, ujue kisi unaombaka nini? Pepo. Pepo ya Kiroma.
Ndio.
Ya Warome.
Ndio.
Maria wa Katolika. Mama nyoko nyoko utuombee. Maria nyoko nyoko utuombee. Vitu gani na vitu gani utuombee. Vitu gani na vitu gani utuombee. Vitu gani na vitu gani utuombee. Eske Biblia inasema yeye ndio atatuombea?
Hapana.
Kamata Rome chapitre 8 verset 34, musikie kama nani ndio anatuombeaka. Basi kuna wadanganya, ule mama, penda usipopenda, Maria ni nyoko. Ule ni mama yako, mimi haiko mama yangu. Mama yake Yesu wa Biblia, Biblia inasema ni dada yetu katika Kristo. Alipata neema naye. Amina, amina. Alipata pia naye neema. Ndio maana tunakuita wewe mwenye uko na ulizo, kuya uliza. Tunataka maliza programu yetu na tutapokea hapa kumie. Tutapokea hapa kesho moja akose. Tutapokea de kesho. Uko na ulizo? Aya, merci. Wakati unamaliza kusoma verse ukisimama hapa hakuna shida papa. Merci beaucoup. Hapa haiko kusema Bwana awe nanyi. Hapo maneno ya Mungu watu wabishanaka. Ile ni bongo. Maneno ya Mungu watu wanabishanaka. Ukaona tunadanganya hapa kuyaonesha mabongo Jo ile.
yetu. Ndio.
Jo ile haina maana useme seme ule iko nadanganya. Ni nabii wa uongo. Yesu kia onesha mabongo yetu. Yesu kushaonesha.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Si hatugombanake, tunakuwa tu tunaongea dalebo. Amina, amina.
Amina.
Tuangalie nani ndio anatuombea. Rome 8:34 nasomeka nini? Rome 8:34 nasomeka nini? Oui, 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 oui.
Inasomeka hivi.
Oui, frère.
Ni nani anayehukumu?
Ni nani anayehukumu?
Ndiye Kristo aliyekufa.
Ndiye Kristo aliyekufa.
Ndiyo zaidi amefufuka Naye Naye huyu huko kwa mkono wa kuume wa Mungu,
Ndiyo zaidi na tena amefufuka. Yeye anakaa kwa mkono wa kuume, yaani anakaa katika kiti cha Mungu, ndio.
tena ndiye anayetuombea, anayetuombea.
Tena yeye ndiye anafanya nini? Mwenye anatuombea ni Maria.
Hapana, ni Yesu Kristo.
Ni nani? Ni Kristo yeye peke peke.
Ndiyo.
Anaona mashida zako zenye uko nazo, anasema wewe mtoto wangu, Mungu akusaidie, Mungu akusaidie. Mwenye anatuombeaka ni Kristo yeye peke peke.
Amina, amina.
Amina, amina. Maria wa Katolika ni pepo ya Kiroma, tunamchoma kwa jina la nani?
Na Yesu Kristo.
La Yesu Kristo. Haiko jo mama wa Biblia.
Ndiyo. Amina.
Haiko ule jo Biblia.
Ndiyo,
Okay, merci. Kamata micro. Uliza question. Mwingine mwenye iko na ulizo afike hapa, tunakupatia response ya Biblia.
Question yangu iko hii.
Oui frère.
Munasema ni nani anayetuombea?
Ndio.
Sikusikia swali. Bien, ni sema sasa ni nani anayetuombea?
Okay.
Na Yesu Kristo wanafunzi yake walimuulizaka, Baba tufundishe kuomba. Aliwapatia maombi gani?
Okay, merci beaucoup. Okay, merci. Tunakionyesha wazi kule walisema ni Kristo ndiye anayetuombea, sawa? Leo sasa anasema Kristo alitufundisha namna ya kuomba, sawa? Sasa tuone kama Yesu alitufundisha namna tunaweza.
ndiyo.
Eske Yesu alituambiaka tuombe baba, tuombe mama yake. Tukamate Mathayo chapitre 6 verset 9. Mathayo 6:9. Msikie kweli ya frère. Usipoteze muda yako si hapa. Ninaomba mama, mama tuombee. Mama mada tuombee. Ile ni mabongo. Wasikwenda kudanganya frère. Yesu alishaka maliza vile vyote, alishaka si wenye wiko mugiza njoo wanapotea, bangali naendelea katika giza. Lakini sie watoto wa Mungu tunajua jinsi Yesu alituambia wakati tunakuwa naomba tukue naomba hivi. Inasomeka nini frère?
Mathayo 6
Verset 9 inasomeka nini?
inasomeka hivi: basi ombeni hivi: Baba yetu uliye mbinguni, mbinguni,
Oui frère. Basi ombeni hivi, ndio. Baba yetu uliye wapi? Sikumbe pale anasema wakati mnaomba muombe mama yetu uliye wapi?
mbinguni,
Me Yesu anasema wakati mnaomba muombe baba yetu uliye.
mbinguni,
Nikamatia Jean 14:14 vile baba yetu ndio mwenye tunaweza kuwa naomba. Sasa tuangalie kama ule baba yetu mwenye yuko mbinguni ni nani? Jean 14:14. Tuangalie ule baba yetu ni nani? Pale kumbe Yesu amesema wakati mtakuwa naomba, nasema mama, imefika mbele yako mama, mama, utuombee, unisaidie, nini na nini. Umesikia? Mimi Yesu anasema wakati tunaomba tuombe baba yetu aliye wapi? Mbinguni.
mbinguni.
Jean 14:14, ule baba yetu ni nani? Inasomeka nini?
Jean 14:14 nasemeka hivi: kama mkiomba neno gani kwa jina langu
Oui frère, anasema nini? Ule ni Yesu anasema kama mkiomba neno gani kwa jina langu mimi Yesu, anasema nini?
nitalifanya.
Amina.
Amina.
Asema wakati tutakuwa tukimuomba useme ule baba, yaani mwenye yuko mbinguni ni baba yetu ni Yesu Kristo. Yeye anasema tukua na muomba lolote kwa jina lake.
Lake
Kumbe pale Yesu anasema mtakuwa naomba lolote kwa jina ya mama yangu na mama yangu atawapatia. Lakini si Biblia imetuambia mwenye anatuombeaka ni nani? Ni Yesu Kristo yeye peke peke.
Yesu Kristo.
Na yeye amesema wakati tutakuwa naomba, tukua naomba baba yetu aliye wapi?
Ndiyo. Mbinguni.
Maria wa Katolika ni pepo mkubwa, tunamchoma kwa jina la Yesu Kristo.
Ndiyo. Amina.
Haiko jo mama yake Yesu wa Biblia, ni pepo ya Kiroma.
Ndiyo.
Angalia na wewe unafika kule Itave, asema njoo ule mama, njoo niko natokea pale, njoo ule mamangu, mamangu. Mtu anajituma analia, machozi inaanguka. Meba alienda verifie, kumbe alikuwa ni mlozi wa Wicha, njoo yuko na watinga huku. Alikuwa kumbe na ni mlozi wa wapi? Wa Wicha.
Awicha. Ndiyo.
Wewe unasema mama mama, mtu analia. Wanasema na wakati unatoka huo usitoke na uache hiyo sadaka. Kweli alikuwa ni mlozi wa wapi? Wa Wicha.
Awicha.
Inabambia kweli, mtu mwenye alikufa katika Yesu Kristo harudi yake. Amina, amina. Mwenye alikufa mu Yesu hawezi rudia.
Amina. Ndiyo.
Biblia inasema mwenye amekufa katika Yesu analala, anapumzika, anangojea siku ya Bwana Yesu atakuja na mfufua na anaingia katika paradiso yake.
Amina.
Wanalala. Ndio nyewe wa kupoteza muda yenu mseme tuombe wasetre wenye walikufaka, tuombe nani nani, mnapoteza muda bure.
Ndiyo. Ndiyo.
Mwenye iko mu Yesu yeye analalaka, hawezi rudia sema anakuja kusaidia. No.
Ndiyo.
Amina, amina.
Amina.
Maria wa Katolika ni shetani, ni pepo mkubwa. Wacha niwaambie sana nyingine kweli njoo hii, sawa? Kweli nyingine njoo hii. Si yeye tunapinga ulevi. Tunajua jinsi mtu angekuwa mlevi inaachaka na kuwa irresponsible. Hautaheshimisha mapasho yako kushamaa yako. Mimi tunataka ambia hivi, msikie. Kukunya pombe haiko dhambi. Mnanipata? Kukunya pombe haiko nini?
Zambi.
Na Yesu alikunyaka kupombe na wanafunzi wake. Amina, amina.
Amina.
Ndio mtu asikie kwambia kukunywa pombe, enyi walevi, wewe kukunywa pombe, wewe hautafika mbinguni, ila ni bongo. Na Yesu alikunyaka kwa nini?
Kupombe.
Amina, amina.
Amina.
Niwapatie verse. Nani ndio atauliza? Ukiuliza ukia nipatie basi verse. Ziko za mingi. Parce que Biblia inakondane ndio ulevi.
Ndio.
Inakondane ulevi. Wakati kwa mfano unawisha piga kabrama, unafika kwako, hauya na rasio.
Amina.
Ah, bibi Mungu anasema hapa umefaa dhambi. Na wewe ushatumika huko stable, ushapatia bibi yako rasio, unafika unapika tu pa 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 pa. Mwako una dor. Mungu akubariki, utafikaka mbinguni. Hakuna dhambi. Mwache niwaambie ile ni kweli.
Ndio.
Hawezi fika mbingu hata na hauya onjaka. Mimi si yaka onja, mimi najua naonjaka siku Mungu atapendaka. Na hii divai ya meza ya Bwana haikuwaka ile maji, ni pombe, ni pombe pombe.
Ndio.
Ile ndio verite.
Ndio.
Ndio mtu asikwambie aseme, mtu asikwambie aseme oh, ile ni dhambi.
Ndio.
Bongo, wewe kama unaona ni dhambi pia fanya na mie deba, pia nikuoneshe. Verse ziko hapa. Mwenye atauliza akuye. Inaita kila mtu mwenye yuko na ulizo.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Ndio maana Biblia kule vilishapata jua kule nyuma ya kautura bori iko kule niko pile akosha anapiga pa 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 mkanisa anaenda pole pole. Anawe nanyi. Biblia inakondane njo ulevi, lakini ile haiko nini?
Ndio.
Haiko dhambi.
Zambi. Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Okay, ulizo. Okay, tunapokea mtu mwingine. Msikie ulizo. Oui, ulizo yako ni nini frère?
Ulizo wangu yenye inanisumbuaka ni hii.
Okay.
Eske kanisa inapasha fikisha mtu mbinguni?
Kanisa. Merci beaucoup. Est-ce que kanisa inaweza fikiza mtu mbinguni? Ni question ya bie parce que watu wa mingi wamedembewa mwa ile question. Watu wanazaniaga kwamba chisomo chetu, chisomo chetu. Ava tusome Biblia frère. Ninapenda nikwambie kwanza ni bongo, kanisa haiwezi fikiza mtu mbinguni. Unasikia papa? Hata ulikuwa mchapata gani? Hata chako sema ndio cha watu wa mingi. Bongo. Bongo. Dayere Yesu alienda mbinguni hakuachaka na kisomo. Mnanisikia? Visomo vyote iko maorganisation za watu. Selema musikie. Pour que mtu afike mparadiso, condition iko moya. Nikamatie Jean. Jean chapitre 3 verset 16. Condition ni nini? Ndio ile ni kila mtu asikie na usifanyake erreur kutokuappliquer ile sujet. Haiko kisomo. Kule mbinguni atasemaka kwa sababu ulikuwa kapelere, moyo ninakukaribisha kule mbinguni. Wewe pelere unasemaka oh, pombe ni dhambi. Hivyo Yesu anasema kule mbinguni mtakunyaka pombe. Kama unaikatala huku ipo kule utaikutaka. Yesu ajue kile kirani yako kule, ile mafundisho yako wewe. Hajue kipelere kule, hajue kikatolike kule, hapana. Ndiyo inasomeka nini?
Inasomeka hivi:
Sikia siri ya kufika mfalme wa Mungu inasomeka nini frère?
kwa maana Mungu alivyopenda ulimwengu
Kwa maana Mungu alivyopenda ulimwengu
hata kutoa mwana wake wa pekee,
hata kutoa mwana wake wa pekee.
ili kila mtu akimwamini
Habaseme ili kila mtu aende mjisomo fulani, habaseme ili kila mtu akuwe Mkatoliki ama awe mtu fulani, lakini ili kila mtu atakayefanya nini? Asifanye nini?
asipotee, lakini apate uzima wa milele.
Asipotee. Yaani wakati unakiri mkinywa yako sema mie leo Yesu njoo Mungu wangu, njoo Mwokozi wangu, njoo Bwana wangu, aongoze maisha yangu tokea sasa. Uende pale kwenye mikro. Amina. Biblia inasema wewe njoo unafanya nini?
Amina.
Wewe njoo uko na uzima wa nini?
Wa milele.
Uzima wa milele, yaani ni paradiso, njoo ile mbingu yenye wanasemaka uzima wa milele njoo ile. Ni kwa mtu mwenye alifanya nini? Aliamini Yesu Kristo, alitubu na akabatizwa kwa jina la Yesu Kristo, na mbinguni inakuwa yake, hapana kisomo. Amina, amina. Ndio maana sie hatuoneshake kisomo chetu, hapana. Tunakuoneshaka kwanza Yesu. Yesu yeye ndio solution kwa matatizo ndio unakuwa nayo. C'est seulement Jésus. Jésus yeye peke. Jésus yeye ndio njia, kweli na uzima. Yeye peke. Jésus seul. Jésus, hakuna mwingine. Hakuna kanisa yenye isiyokoa mtu, hakuna. La sauf Jésus yeye peke peke. Kumwenye anamuamini unaitika kisi yeye ndio Mungu wako, Bwana wako. Biblia inasema una uzima wa nini? Wa milele, yani uzima yenye haina mwanzo, haina nini? Haina mwisho. Amina, amina. Umesikia frère? Kanisa Yesu okoa, kuokoa ni nani? Yesu Kristo.
Merci beaucoup papa, karibu.
Kwangu mimi nademandire pasteur kusema kanisa hizo kwa Mungu.
Utie hapa kukinywa porque watu wasikie pia.
Mimi nademandire kusema pasteur, mimi nademandire masemo ya pasteur kusema kanisa hizo kwa Mungu. Haleluya.
Useme tu. Wala nimpatie nje watu wasikie pia kose.
Acha niseme tena, acha tu niseme. Kwani mimi najua, nopo najua kanisa ni nani na dhehebu ni nani. Tu kanisa ni mtu. Kwani tuko mwili.
Pale sawa. Merci.
Sawa?
Okay.
Tuko mwili. Na tuko kama kanisa inakuwa mtu, hayo kusema ile madhehebu ndio kanisa, hapana. Naomba tunajua jinsi Yesu kunaokoa kanisa. Kanisa njoo wewe, njoo mie, njoo wengine. Sasa kwa nini unasema kanisa hizi haiwezi okoa mtu? Tuko natoka mzambi tuitwe kanisa, tukwe jengo la Mungu.
Merci beaucoup. Amebakia na mikro kuna maneno ya bie. Unasema kanisa haiwezi okoa mtu, lakini kanisa haiko jengo. Bakia na mikro, bakia na mikro, siogope. Kanisa haiko jengo, me mtu njo nini? Kanisa. Vile ndio amesema kose.
Hapana, siseme vile, mimi nasema hivi.
Okay, rudilia mwenye unasema.
Mimi nademandire maongezi yako.
Ndio.
Wakuuliza aliuliza hivi. Anasema kanisa inaweza okoa mtu?
Ndio.
Na unasema hakuna siku kanisa itaokoa nani?
Mtu.
Mtu.
Ndio.
Na mimi nasema hiyo ni archifo. Ni bongo mtupu. Naomba tunajua kanisa ni nini? Kanisa ni nani? Dhehebu ni nini? Ndipo tunajua ile dhehebu liko tofauti na kanisa.
Merci. Alors selo wewe nini ndio inaokoa mtu? Pour watu wajue kama umetasimamia kucha wapi ndio?
Juu Mungu anapenda tuitwe kanisa.
Okay.
Eh? Kama mimi nakuwa kanisa, Mungu ataikala ndani yangu kusudi niokolewe.
Samani. Samani. Tuko kusikia kusema nini ndio inaokoaka mtu, sawa? Selo wewe, nini ndio inaokoaka mtu? Ni kanisa wala haiko kanisa?
Kanisa ndio inaokoa mtu. Wakati unaitwa kanisa, si neno la Mungu linapata nafasi ndani yako.
Okay, msikie sasa, msikie. Pardon.
Sema.
Biblia inasomeka hivi. Inasema kuna kuwa kanisa. Nikamatie mpatie kwanza micro atusomee verset. Parce que verset yenye nilipana njoo hii ni moya. Nikasema yeye aliuliza nini ndio inaokoa, nikasema kanisa haiwezi okoa. Lakini kuokoa ni nani? Ni Yesu Kristo. Sawa? Sasa tunamuonesha ndio amesema hivyo na kanisa ni nini? Dhehebu ni nini? Bo, sisi tunamuonesha kama kanisa yenye Biblia inajua kama ni nini. Sawa? Okay, tukamate. Jean chapitre, kamata 1 Corinthiens chapitre 3 verset 16 à 17. Utakamata na Philemon chapitre 1 verset 1 à 2. Utakamata na Romains chapitre 16 verset 4 à 5. Utaishia pale na tutakupatia tena micro. Okay, verset 1 Corinthiens, 1 Corinthiens, Wakorintho wa kwanza sura 3:16 mpaka 17. Tusikie nini ndio inaokoaka. Ndio, vas-y frère. Wakati unamaliza wewe unauliza. Merci beaucoup. Uko pale. Tunaomba kusaidia watu wenye biko nasikia kumbe tunamaliza kwa wakati kadogo kumbe deja na tumesaidia watu. Ndio frère.
Inasomeka hivi: Hamjui ya kwamba ninyi ni hekalu la Mungu
Hamjui ya kwamba ninyi ni hekalu la Mungu
na Roho ya Mungu anakaa ndani yenu?
na Roho ya Mungu anakaa ndani yenu? Ndio.
Kama mtu akiharibu,
Msikie bie mwenye anapenda, msogee njoo msikie bie. Ndio, kama mtu akiharibu hekalu la Mungu,
Mungu atamharibu yeye vile.
Mungu atamharibu vile vile. Ndio. Sasa kisetu ndio.
Kama mtu akiharibu hekalu la Mungu,
Kama mtu akiharibu hekalu la Mungu, ndio.
Mungu atamharibu yeye,
Ye Mungu atamharibu yeye, ndio.
kwa sababu hekalu.
la Mungu ni takatifu,
Kwa sababu hekalu la Mungu ni nini? Ni takatifu, ndio.
ninyi ni hekalu lile.
Yesu anasema siye watu wanadamu, siye njoo ile nini? Hekalu. Asa ulizo hekalu ya mtu anapotile mtu mwenye aliamini Yesu, yeye njoo kanisa, sawa? Sasa nani njoo ataokoa ile kanisa?
Yeah, ndio.
C'est ça la question. Nani njoo ataokoa ile kanisa? Vile mtu mwenye ameamini Yesu, yeye njoo kanisa, sawa? Sasa ulizo ya ule na sasa ile kanisa wala mwanadamu, nini ndio itafikizaka mtu mbinguni? Sasa sie tulileta verset Jean 3:16, rudia pale. Ule mwenye ni kanisa, nini ndio inamuokoa? Jean 3:16. Hiyo inasomeka nini? Jean 3:16.
Inasomeka hivi: kwa maana Mungu alivyopenda ulimwengu
Oui frère. Kwa maana Mungu alivyopenda ulimwengu
Hata kutoa mwana wake wa pekee,
Akatoa mwana wake wa pekee.
ili kila mtu akimwamini
Unasikia, ili kila ni mwanadamu mwenye anaitiwa nini? Kanisa. Ili kila mtu ambaye ni kanisa akimwamini asipotee,
asipotee, lakini apate uzima wa milele.
Vedire puruke mtu apate uzima milele na afike katika paradiso afanye nini? Aamini Yesu Kristo. Hatukatale mtu tu kanisa, hatukatale. Na ile kanisa inaokolewa, mwenye anaiokoa ni nani? Ni Yesu. Sawa? Okay, endelesha frere.
Kuna ukua ulizo sasa. Yesu anasema hivi, hata siku za mwisho atakayechukua kanisa lake.
Line in. Bluetooth connected.
Na kuko wakati kuke uitwe kanisa, kuko procedure kusudi uitwe kanisa.
Okay.
Haiko kila mtu ndio iko kanisa.
Ndio.
Haiko kila mtu yote ndiko kanisa.
Unasema puke mtu aitwe kanisa kuko procedure, hatukatale.
Kuko procedure
Mtu mwenye aliamini Yesu yeye ndio nini? Kanisa. Sije sasa hii kanisa, eske hii kanisa inajiokoa yeye peke wala anaokolewa na nani?
kupitia neno la Mungu.
Okay, anaokolewa kupitia nini?
Neno la Mungu ndio inaitwa kanisa.
Okay, anaokolewa juu kupitia neno la nani? La Mungu. Ndio, na neno la Mungu ni nani? Kamata Apocalypse. Apocalypse 19 verset 13. Unarudia kuchetu tena paske mtu anaokolewa kupitia neno la nani? Na Biblia inasema kwamba Yesu Kristo yeye ndio neno la Mungu. Maana Yesu Kristo ndio mwenye anaokoaka watu. Maana una contredire deja venye uko unasema parce que unasema kanisa ndio inafanya nini? Ndio inaokoaka. Ndio inasomeka ni Apocalypse 19 verset 13. Inasomeka nini? Oui frère.
Inasomeka hivi: Naye amevikwa vazi,
Oui frère. Unaenda deja kweli. Naye amevikwa vazi ndio.
naye amevikwa vazi lililochovya katika damu, na jina lake linaitwa Neno la Mungu.
Naye amevikwa vazi ndio. Katika damu ndio. Na jina lake ni nani? Aseme huyu Yesu.
Kristo jina lake anaitwa neno la, na papa anasema mtu anaokolewa kwa neno la, maana mwenye inaokoa mtu ni nani? Ni Yesu Kristo yeye peke peke ndio neno la. Amina, amina. Mbele uliza, tuna moto jina tutete bora mtatusamehe. Wengine siku takia na sema pia, sema tu hakuna shida. Usikie ulizo ya frere. Okay. Unasema unashukuru kwa yote ndio.
Moto umeisha mtu wao. Umekenza ingine siku tutashikazaka.
Ndio.
Line in. Bluetooth connected.
Amen. Nani ulisomee pale porque nilisema aseme Yesu hakuachaka nini? Kanisa. Okay, merci. Mathayo 16 inasomeka nini? Usome tu pale.
Inasemeka hivi. Simoni Petro akajibu akasema,
Simoni Petro akajibu akasema nini?
ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Wewe ndiyo Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Yesu akamjibu akamwambia,
Yes, ndiyo. Akosa ukisimama hapa juu watu wenye viko natufuata wasikie sauti yako, pardon kuya hapa. Ndiyo frère. Iko question ya bien. Iko question ya bien. Ndio.
ni Mathayo sura ya 16 shairi la 16 inasemeka hivi. Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akamwambia, heri wewe Simoni baada Bar-Yona, kwa kuwa mwili na damu haikukufunulia hili,
Usome roho na iko stable, naona mikono uko nafanya hivi, usiogope. Soma na uko stable, hakuna problem.
bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nikamwambia, wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitajenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu halitalishinda. Nami nitakupa wewe ufunguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalofungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Sasa mimi swali yangu ni hii, kwa sababu wewe ulisema Yesu hakuachaka kanisa. Mimi hapa tumeenda kuta kwamba Yesu alisema ye Petro ndiye jiwe la kanisa. Ajua mwamba huo atajenga kanisa lake. Yaani Petro ndio mwenye aliachiaka ufunguo wa kuanzisha kanisa la Yesu.
Amina.
Tunarudia mwa ile verse Mathayo 16:16. Usikie bia sasa, sawa? Paske nilisema Yesu hakuachaka nini? Vile ndio nilisema. Mimi ndio nilisema sio.
Okay, soma tu vile. Watu wasikie, okay, msikie. Inasomeka nini?
Inasomeka hivi.
Oui, frère. 16 16 Matthieu.
Inasomeka hivi.
Oui.
Simoni Petro akajibu akisema, mimi ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Ndio. Wewe.
Yesu akajibu akamwambia,
Yesu akajibu,
Akasema nini?
heri wewe Simoni wa Yona,
heri wewe, wewe.
Simoni wana wa Yona, ndio.
kwa kuwa mwili na damu
Kwa kuwa mwili na damu
hazikukufunulia neno hili,
hazikufunulia neno hili, ndio.
lakini Baba yangu aliye mbinguni.
Lakini Baba yangu aliye mbinguni, ndio pale chini.
Nami ninakuambia
Nami ninakwambia mimi Yesu ninakwambia wewe Petro.
wewe ni Petro, na juu ya
Wewe ni Petro, juu ya mwamba.
mwamba huu nitajenga kanisa langu,
Pale ndio niko natafuta. Yesu anasema juu ya mwamba huu nita. Vedire iko kitu kitakuwa mfikiri, haiko deja pale. Unasikia? Tuendelee na verse. Vedire yeye atajenga. Sasa itajengewa moya, itajengewa namuna gani? Ndio.
wala milango ya Hedesi
Wala milango ya Hedeze ndio haitalishinda, ndio.
haitalishinda. Nitakupa wewe
Sasa anasema wewe Petro, wewe nitakupa nini?
funguo za ufalme wa mbinguni,
Bila Yesu, lakini atapatia funguo nani? Petro. Wewe Petro, nitakupa funguo, ndio.
na lolote utakalo funga duniani
Na lolote utakalolifunga duniani.
litafungwa mbinguni.
Nasikia vedire sikia. Vedire Yesu yeye kuenda anaenda hapo. Mimi anaachia tu Petro nini? Funguo. Vedire Petro yeye ndio atakuja na accomplir vile Yesu alifanyaka nini? Alisema. Kumbe pale Yesu anasema sasa mie ninaenda na sasa nimekuachia sasa kisomo njoo hiki, njoo hiki, njoo hiki. Mimi anasema nita. Na sasa wewe njoo, wewe njoo. Sogea hapa, sogea hapa. Bado anasema sasa nionyeshe kama ile kanisa yenye Yesu alisema njoo ya wapi. Sawa? Paske wengine wanasema kwamba ile kanisa njoo Baera. Wengine wanasema ni Baera. Wengine wanasema ni Katoliki, sawa? Wengine wanasema ile kanisa ni Sebeka. Wengine wanasema Sebeka. Sasa ile kanisa ndio ya wapi? Sikia. Usikie réponse ndio hii. Réponse ndio hii. Kamata Actes des Apôtres chapitre 2 verset 1. Msikie ile kanisa kama ndio ya wapi? Sawa papa. Okay. Merci, msikie. Ile kanisa ndio ya wapi yenye Yesu aliachaka? C'est ça la question. Oui frère.
Matendo ya Mitume sura 2 mstari wa kwanza inasomeka hivi: hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwa wote na moyo mmoja.
Inasomeka nini frère? Basi ndio aseme siku ya Pentekoste hawa watu wenye Yesu aliacha, sikia sasa. Hawa watu wenye Yesu aliacha wakaikala nafasi moja. Wakati walikuwa huko wanasherehekea ile karamu ya Pentekoste, waliikala nafasi moja. Ndio
Ghafula uvumi ukatoka mbingu kama wa
ghafula mavumbi Tunapenda tujue kama ile kanisa ni ya wapi, sawa? Okay, ndio. Ghafula upepo, ndio.
ghafula uvumi ukatoka mbingu kama wa upepo unaovuma na nguvu sana, akajaza nyumba yote walipokuwa wameketi.
Uvumi ndio. Ukatoka mbingu, ndio. Kama wa upepo, ndio. Unaovuma kwa nguvu sana, ndio. Akajaza nyumba yote, ndio. Tunapenda tuone kama ile kanisa ndio ya wapi. Wale wenye walikala pale ni mitume. Biblia ndio hizi, msome nyie peke peke, msome. Ndio hizi. Tuangalie kama ndio kanisa ya wapi ya leo, sawa? Okay, basi.
Na zilionekana kwao
Na zilionekana kwao, zilionekana kama ndimi kama za nini?
ndimi kama za moto
Za moto, ndio.
zilizogawanyika zikawakalia kila mmoja wao.
Ziligawanyika zikaonekana kwa kila mtu moto ndio.
Wakajazwa wote Roho Mtakatifu.
Wale wenye Yesu aliacha wakajazwa wote wa Roho Mtakatifu. Nikamatia verse 5 mbio mbio, ndio inasomeka nini?
Nasomeka hivi: na walikuwa katika Yerusalema
Oui frère. Na Katika Yerusalemu. Unaona wote walikuwa wapi?
Katika Yerusalemu Wayuda wakikaa
Okay, msikia, ngoja. Walikuwa wapi?
Yerusalemu, Yerusalemu,
Walikuwa wapi? Lakini kanisa ya kwanza ilianziaka wapi?
Yerusalemu.
Kanisa ya kwanza ilianziaka Mukaka.
Hapana,
Kanisa ya kwanza ilianziaka Rome.
hapana, Yerusalemu.
Walikuwa wiko wapi? Walikuwa na biko Yerusalemu. Lakini kanisa ya kwanza ya Yesu walikuwa wanaendelea frere, jo yenye ilianzia Yerusalemu. Ba mitume na watu walikuwa wiko pale. Yaani mtu akikaa anasema seme kanisa ya kwanza ndio yenye ilianziaka Rome. C'est faux. C'est faux. C'est archi faux. Sasa ile kanisa ndio ya wapi? Nikamatie Ephésiens. Ephésiens chapitre 2 verset 19 à 20. Ile kanisa ya Yesu ndio ya wapi? Waefeso 2:20 verset 20. Verset 20 inasomeka nini? Ndio.
Inasomeka hivi,
Msikie ile kanisa ya Yesu kama ndio ya wapi? Parce que watu wanasema kwamba kanisa ya kwanza ya Yesu ni Katolika. C'est faux. Tumesikia Biblia inasema kanisa ya Yesu ilianziaka Yerusalemu, haikuanziaka Roma. Unasikia verite ile?
ndio
Okay, alafu tuangalie kama ile kanisa ya leo ya Yesu ndio ya wapi. Okay, vas-y frère.
inasomeka hivi verset 20.
Oui frère, ndio frère.
Umejengwa juu ya msingi
Tumejengwa juu ya msingi, aseme kanisa kama ni ya Yesu. Kanisa kama ni ya Yesu. Ni ile yenye imejengwa juu ya msingi, ile fondation. Fondation ya watu gani? Ndio ya wamitume na manabii.
ya wamitume na manabii
Tunaweza pale. Biblia inasema kanisa kama ni ya Yesu ni ile yenye kama kanisa ya Yesu ilikuwa leo. Kama ni ile yenye tumefanya nini? Imejengwa juu ya msingi wa mitume na nani?
na manabii.
Vedire yenye wa mitume walifanyaka kanisa kama ni ya Yesu, kumbe nayo na ile kanisa inafanya nini?
Inafanya
Inavifaa. Leo makanisa ya leo unaenda kuta leo mnaenda shangala kanisa yenye wanaitaka Mkatolika. Nasikia wengine walisema nisikuwa nasoma wajinga kweli. Mnafanyaka vitu mzuri, mnapenda watu wasikuwa nasema juu nini? Leo ba prêtre wa homosexuel wamewaruhusu nao wakuwa na kuwa ba prêtre tu. Yaani bibi mwanaume mwanaume vile msabili yote huyu ni vile hapa na mie vile. Vile huyu ndio bibi yangu pia. Huyu ndio bibi yangu. Alafu tunakuwa mapadri, tunakuwa nenda sema Bwana we nani. Leo huyu nani mwanaume Sami. Leo wameviruhusu wanasema nabo bakuwe watu gani? Mapretre. Lakini nabo watakuwa wanakuwa na panda nako mwanaume na mwanaume. Mungu maneno na hiyo inakupenda. Ah, ile ni mapepo ile. Njoo msikie, kanisa kama ni ya Yesu ni ile imefuata mfano ya wamitume. Mitume wa watu wa Yesu mwenye alikuwa homosexuel. Hakuna. Hakuna mitume wa Yesu mwenye alipendaka mwanaume saa yeye. Mkanisa ya Yesu ya kwanza hawakulungishaka mariaji ya mwanaume na mwanaume. Mkanisa ya Yesu ya kwanza hamkukuwaka pape, hamkukuwaka reverend, hamkukuwaka kardinal. Mkanisa ya kwanza ya Yesu hakuna mwenye aliombaka mama Bikira Maria tuombee. Hakuna katika Biblia, mtuoneshe basi nani ndio aliombaka vile. Mkanisa ya kwanza ya Yesu, mkanisa ya kwanza ya Yesu hakuna mwenye alibebaka msalaba mkifua yake.
Nusa.
Nani ndio alibeba msalaba? Mkanisa ya kwanza ya Yesu hakuna mwenye walijengaka sanamu aseme leo huyu ndio mamake Yesu leo. Hapa leo tunajenga hapa trabor tutakwenda piga pale magoti. Nani? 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 Mkanisa ya kwanza ya Yesu hakuna mwenye aliombaka na mamake Yesu. Walikuwa wanaomba na mamake Yesu na yuko pale. Wote wanaomba pamoja. Hakuna siku ilipita aseme aseme leo mamake Yesu, mama tunakuomba, baba tunakuomba. Hakuna.
Amina.
Tukamatie Timothée chapitre 4 verset 1 kuendelea. Timothée chapitre 4. Tujue ile kanisa ya Yesu ndio ya wapi? Wasikie ile kanisa ndio yenye inafuata hali za wamitume, kanisa za kwanza. Tukamatia Timotheo wa kwanza 4 kuendelea, msikie verite, wasikuwa na wadanganya. Ndio maana nasemaga zile makanisa zote ni za shetani. Na wanatuchukia wanasema tulikuwa nahubiria pale Vodacom. Basi waliona mafuta sio? Wanapata kia tupiga, wanatumenase, mabafle yetu wanatutupa tupa. Mtoke hapa, mtoke hapa. Yeye ndio nilienda juu aseme yule mwenye aliwafukuza pale anapinganaka na nyie sana.
Angalia. Ole uvene tuoneshane kweli. Kwa wewe unapingana na mimi tuko kuko nini kweli? Tusikie kama kanisa ya kweli iko namna gani, msikie. Timotheo 4:1 inasomeka nini? Chap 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 chap. Chap chap. Ndio.
Inasomeka hivi:
Hii 4:1 inasomeka nini?
basi Roho anasema waziwazi
Basi aseme musikie mama yeye mko hapo. Roho ya Mungu inasema wazi wazi, ndio.
ya kwamba katika nyakati za mwisho
Katika nyakati za mwisho, ndio.
watu wengine watajitenga na imani.
Amsikie nyakati za mwisho zilianzaka wakati Yesu aliendaka mbinguni. Ndio wakati za mwisho zilifaka nini? Zilianza. Msizanie wakati sisi tuko na kia hubiri kweli leo ndio wanasema wale ndio manabii wa mwisho, manabii wa uongo. No! Nyakati za mwisho zilianza kwa wakati Yesu aliendaka wapi? Mbinguni. Aseme kwa wakati za mwisho, rudilia pale, ndio.
Wakati za mwisho watu wengine watajitenga na imani,
Ndio. Watu watatoka kwa Yesu, wanaanza leta vyao, ndio.
wakisikiliza roho za kudanganya
Wakisikiliza roho za kudanganya, ndio. Endelesha prayer.
na mafundisho ya mashetani,
Na mafundisho ya shetani, ndio.
wakisema uongo,
Wakisema uongo sasa wanasema sema mwanaume na mwanaume wapandaneko. Ile deja ni nini? Ni uongo. Ile ni bongo. Sasa wao mtu nasema amen. Ah. Ile ni mafundisho ya shetani. Ndio frere, endelesha.
wakisema uongo kwa udanganyifu,
Wanasema uongo kwa udanganyifu, ndio.
wakichomwa moto dhamiri zao wenyewe,
Ndio niko nasema vile, ne roho zao ziko nasema ya, lakini hii bora hii tuko nasema hii nayo. Dhamiri zao ziko nabambia, me hawarudie kukweli. Ndio frere, inasomeka nini?
wakikataza watu kuoana.
Wakikataza watu kufanya nini?
Kuoana.
Kuoana. Leo unakuta padri anasema purkia kuwe padri afanye nini? Akuwe vile. Leo unaona anakuwa padri, hana mwanamke, hana bibi, na iko na watoto. Hata tunajiuliza, hao watoto wanazalaka Bluetooth wala. Biblia inasema ile ni makanisa ya nani?
Abene.
Ya shetani. Kanisa yenye mtumishi hana mwanamke ni ya nani? Ni ya shetani.
Tulikuwa na kafe beni.
Leo unakuta vimisenyere vya huku viko na watoto huku Butembo, vinazala par secret, anaenda kwa hotel, analala kule na mwanamke, anazala watoto wa secret.
Ikunywe mwana. Ikunywe mwana. Ikunywe mwana. Ile magharibi iko kwa mwanga ya mingi.
Anaambia ule mtoto anasema, "Aiwa, useme kisi mimi ndio babake."
Bila tuvifichake tunavifunuliaka tu.
Wewe unasema kisi mimi ndio babako wewe. Basi kwa anasema kisi wewe ndio babake, wakati ulikuwa unapanda kwa mama yake, vilikuwa namna gani? Wewe nini ukusema kisi utakatalaka mtoto wewe? Eh? Ndio Biblia inasema ile ni makanisa za nani? Za shetani. Kanisa ya kukataza mtu asikuwe na mwanamke ni ya nani? Ya shetani. C'est la Bible qui le dit. Ni neno la Mungu inasema. Ndiyo, endelea kusoma, inasomeka nini?
Inaendelea hivi: na wakiagiza watu wakatae vyakula.
Oui frère. Unasikia ingine kanisa, ile makanisa ya shetani inakataza watu wasikuwe na kula machakula fulani fulani. Aseme ukikula nyama ero pale umekuwa wa shetani. Ukikula nyama ya chikombe, umekuwa wa nini? Wa shetani. Ukikula nyama ya nguruwe umekuwa wa nani? Wa shetani. Ile ni makanisa za nani? Za shetani. Lakini Biblia inasema yote inayouzishiwa katika soko yote ikuliwe na mtu asijihukumu kwa chakula. Kanisa ya kukataza mtu chakula ni ya nani? Ni ya shetani.
Ni ya shetani.
Ile ni alama ya kwanza ya kuonesha kwamba ile haiko makanisa za nani? Za Yesu. Timotheo chapitre pale pale chapitre 3 verset 2. Nisikie nini alama? Alama ya kanisa ya Yesu tuko naiona kama ni namna gani frère? Oui, inasomeka nini? 2 3 1 3 1.
Inasomeka hivi: neno hili ni la kweli.
Ndio. Neno hili ni la kweli, ndio.
Kama mtu akitaka kazi ya mwangalizi,
Kama mtu akitaka kuwa mwangalizi wala anakuwa pastor, anapenda kuwa reverend, inafaa akuwe na gani? Ndio.
anataka kazi nzuri, basi imempasa mwangalizi asiwe na laumu,
Anataka kazi nzuri, ndio. Imempasa mwangalizi asiwe na laumu, ndio.
mume wa mke mmoja
Akuwe mume wa mke mu, akuwe mume wa mke mu.
moja moja.
Ona sasa Mungu alikuwa mjinga na kusema kama anamtumishi akuwe na mwanamke. Alikuwa anajua jinsi life ukikala bila mwanamke kabla. Yuta kwa naona mkubwa watu biko na Basere moja hivi alikuwa anatuma mafoto zake na iko Mungu. Sasa nenda kuta kule mkubaji Mungu wewe. Ay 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 ay. Anakuta fire. Mwingine alinitumia message ananiambia uko kule mwa hii Butembo ya kuparosa mwa hii 2024 amebebesha ba muzika ba de mimba. Maisha kaenda mbali. Biblia inasema ni makanisa za shetani. Basi zinakataza watu wasioe wasifanye nini?
Inakataza watu wasikuwe na watu wasifanye nini? Wasikuwe na wanawake. Ile ni alama ya kuonesha kwamba ni kanisa ya shetani. Ya mwisho sikia frere, na tuko naenda maliza. Korintho. Tuko naona kanisa ya shetani kama ni namna gani. Basi kwa kudanganya aseme sie wenye tuko na ubiri kwa kweli hapo. Wale ni mabongo bongo. Wewe mwambie ule padri anikute hapa. Anioneshe kama niko nasema bongo namna gani. Sasa ataregister na hakuna. Mie na mafrere yangu hataweza. Sio vile baba. Hataweza. Moto moto moto.
Amen.
Choma kwa jina la Yesu.
Amina.
Amina amina.
Amina.
Amen.
Korintho chapitre 14 verset 33 inasomeka nini? Tuko naona kanisa ya shetani kama ni namna gani? Hiyo
Inasomeka hivi: kwa sababu Mungu si Mungu wa machafuko,
oui. Kanisa ya Yesu msikie kama iko na namna gani? Aseme kwa sababu Mungu si Mungu wa nini? Wa machafuko. Ndio.
lakini wa salama, kama katika makanisa yote ya watakatifu.
Lakini wa salama. Ndio. Amu makanisa zote za watakatifu za Wakristo, Mungu haiko wa desordre. Mungu ni mtakatifu.
Tifu.
Verset 14 msikie inasomeka nini?
34 inasomeka hivi: wanawake wanyamaze katika makanisa,
Inasomeka nini verset 34? Mkanisa ya Yesu wanamke wafanye nini?
wanyamaze,
Ile ndio kweli. Kama mwanamke ni wa Yesu atasema amina. Amina, amina. Wanawake wafanye nini?
wanyamaze katika makanisa.
Endelesha.
Inaendelea hivi, sababu hawana ruhusa kusema.
Oui. Hawana ruhusa ya kufanya nini?
Kusema.
Hapo unasikia kweli. Sasa nasema vile wamama wanapata kupiga sio verite. Biblia inasema mwanamke anaweza kuwa nabii, anaweza kuwa mwimbaji, anaweza kuwa anafanya kazi nyingine, apare kuhubiri kusema nasimama. Hey, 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 hapana. Na Yesu alitokaka mbinguni, hakuchaguaka mwanamke hata mmoja kuja hubiri. Ndio. Unasikia pale?
Amina,
Alafu ile ndio verite. Kanisa yote unaona mwanamke anasimama na hubiri ya nani? Ile ndio verite. Na kanisa ya Yesu vile ndio ilikuwaka. Amina, amina.
amina.
Yeye wenye mtusikia leo, alikuwa Mungu awabariki. Mtusamee pasike bateri imeisha mamoto. Siku tutakuwaka tena hapa, Mungu achukue na pendaka, tutaanza charge na tutakuwaka tunakia sema vyote. Basi Mungu awabariki. Basi tunakuwaka Malera, Lope Malera, na hapa ni vile msandre vile nyuma ya hotel Biliki. Ukuye kama unapenda ubatiziwe kwa jina la Yesu, ukuye tutapatana na wewe, tutakuongoza njia ya kweli. Mungu awabariki nyie wote na Mungu aliye neno. Amen.